Mungu hajakusahau, Mungu hajakusahau. Inawezekana unapita kwenye mazingira ambayo ndani yako unafikiri kwamba Mungu amekusahau, na hali unayopitia inakusemesha kwamba Mungu amekusahau. Inawezekana kuna watu wako wa karibu wanakusemesha kwamba Mungu amekusahau, lakini leo nipo kukuambia kwamba Mungu hajakusahau. Isaya 49 mstari wa 14 hata ule wa 16, Mungu anasema mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, lakini yeye hawezi kukusahau wewe. Kwa nini hawezi kukusahau? Anasema umechorwa kwenye vitanga vya mikono yake. Tafsiri ya kwamba umechorwa kwenye vitanga vya mikono yake, maana yake ni kwamba umechorwa kwenye viganja vya mikono ya Mungu. Uko karibu na Mungu kuliko ulivyo karibu na wewe mwenyewe. Lakini neno moja ninalo kwako siku ya leo, Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau. Anakujua kwa jina, anajua hali unayopitia, anajua kabisa hapo unapopitia, anaelewa, anakujua wewe vizuri. Hajakujua leo, alikujua hata kabla hajakuumba wewe. Sio ajali kwa Mungu. Usikae hata siku moja ukafikiri kwamba Mungu amekusahau. Isemeshe hiyo hali unayopitia kwamba ninajua ninapita hapa, ni ugonjwa, ni hali fulani ya kiuchumi, ni hali ya kukataliwa. Nisikilize, jisemeshe, semesha hiyo hali kwamba Mungu hajanisahau, Mungu hajanisahau, Mungu hajanisahau. Atafanya, atanivusha, atanipeleka kwenye kesho iliyo kubwa. Oh, Mungu akuvushe, Mungu akusaidie.